Serikali imekamilisha ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya kutoka Mtwara hadi Mnivata yenye urefu wa kilomita 50. Hivyo nachukua nafasi hii kuishukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kufanikisha azma ya serikali ya kukamilisha ujenzi wa barabara hii kwa sehemu iliyobaki kutoka Mnivata hadi Masasi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, madhumuni ya ujenzi wa barabara Mnivata Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 160 pamoja na ujenzi wa daraja la Mwiti ni kuondolea wananchi kero ya usafiri wa barabarani na kuboresha mtandao wa barabara na madaraja ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji, hivyo kukuza uchumi wa nchi yetu.
Baada ya kutoa ushauri wangu kwamba Newala ndio ingekuwa ni sehemu sahihi na ulinikubalia. Mheshimiwa Waziri, niliwahi kusema wakati tunaipokea meli ya CMA pale Mtwara kwamba najisikia fahari kama mkuu wa mkoa wa Mtwara kutembelea nyota ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tangu nimefika mambo mengi yamefanyika Mtwara na yanaendelea kufanyika. Na wakati Mheshimiwa Rais ananiapisha, neno lake la kwanza alisema, nenda kaifungue Mtwara, kila kinachohitajika Mtwara kitakuja. Na sisi ni mashuhuda na nyinyi wenyewe ni mashuhuda, lakini niendelee kuwasisitiza kuhakikisha tunapeleka maombi yetu kwa wakandarasi, tunapeleka maombi yetu kwa wananchi ili mradi huu ukamilike kwa muda uliopangwa na kwa fedha zile zile, kwa sababu tutakuwa tumeulinda, tumeupa kila aina ya sapoti ili ukaweze kukamilika.
Shukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mahi wa madengo ni mkubwa ma kupikita kutenga madengo. Sasa Mbarawa, tukiwa Dodoma nitakufanyia tafsiri. Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusikia kilio cha watu wa Mtwara, kutenga fedha katika serikali yake ili kukamilisha barabara yetu hii.
Wa mwaka 2020 ukurasa 65. Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba ile ahadi iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi leo inakuja kutekelezwa kwa kumalizia ujenzi wa barabara ya Mnivata Tandahimba Newala Masasi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wa Newala, juzi, leo ni siku ya tano, tulikuwa kwenye ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete pale Dodoma tukisaini ujenzi wa barabara 7 kilomita 2035, jambo ambalo halijawahi kutokea Tanzania tangu uhuru, kujengwa barabara 7 zenye urefu wa kilomita 2035. Uthubutu unafanywa katika awamu hii ya 6 na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mama huyu. Lakini kusaini mikataba ya kukamilisha barabara ya Mnivata Tandahimba Newala Masasi, tukasema ikasainiwe Mtwara, wananchi wa Mtwara washuhudie wenyewe, na leo mnashuhudia. Mungu ametubariki. Mchapakazi waziri wa ujenzi ameamua kwa dhati kabisa kukamilisha ujenzi wa barabara hii, na ameniambia Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya uchaguzi wa 2025 barabara hii itakuwa imekamilika.